Mfalme amezaliwa ni birthday ya mfalme. Leo amezaliwa kwa ajili yetu Mwokozi. Leo ni siku ya furaha kuu na ni siku ya shangwe isiyo kifani, kwani ni birthday ya mfalme. Nderemo zipigwe, nderemo zisikike, shangwe na vifijo vitawale anga, miruzi ipazwe sauti, furaha imiminike kila pembe ya dunia. Ngoma zipigwe kwa midundo, mdundiko uchezwe kwa mioyo iliyochangamka. Akina mama wapige vigelegele, vijana wajifunge vibwebwe, wababa wacheze kwa madaha, watoto warukeruke kwa furaha, watembee kwa gwaride, kwa mwendo wa ushaufu na matumaini. Sote tusherehekee, kwa maana ni birthday ya mfalme. Mfalme amezaliwa, maana katika mji wa Daudi, mji wa Betlehemu, siku moja miaka zaidi ya 2000 iliyopita alizaliwa mfalme. Sio mfalme wa kidunia, lakini ni mfalme duniani. Sio mfalme wa falme zipitazo, bali ni mfalme wa ufalme wa nuru, anayetuondoa katika ufalme wa giza na mauti, kwani ni birthday ya mfalme, mfalme aliyetabiriwa. Kuzaliwa kwake kulitabiriwa zamani sana kupitia vinywa vya manabii. Isaya alimtangaza akisema, kwa maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, tumepewa mtoto wa kiume, naye atapewa mamlaka ya kutawala. Ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Isaya 9 mstari wa 6. Kwani ni birthday ya mfalme, mfalme aliyetangazwa. Yohana Mbatizaji alimtambulisha akisema, tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mathayo sura ya 3 mstari wa 2. Nao malaika siku ilipotimia wakautangaza kwa sauti kuu wakisema, kwa maana leo hii katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi kwa ajili yenu, ndiye Kristo Bwana. Luka sura ya 2 mstari wa 11. Kwani ni birthday ya mfalme, mfalme wa wafalme. Wafalme walikwenda kushuhudia kuzaliwa kwake, wakamkiri, wakamsujudia wakisema, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumwabudu. Mathayo sura ya 2 mstari wa 2. Lakini wafalme waovu walimhofia sana. Herode alikusudia kumuua. Mathayo sura ya 2 mstari wa 13. Pilato aliogopa akamtoa auawe. Luka 23 mstari wa 3. Shetani alimwogopa kwa maana aliona ufalme wake wa giza uking'olewa. Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka ule wa 11. Kwani ni birthday ya mfalme, mfalme wa amani. Aliingia Yerusalemu kwa shangwe kuu. Hosana mwana wa Daudi, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Mathayo sura ya 21 mstari wa 9. Ni mfalme jana, Leo na hata milele. Ijapokuwa wengi hawajamtambua bado, wakijiuliza uko wapi ufalme wa nuru? Lakini wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, yaani wale waliaminio jina lake. Yohana sura ya 1 mstari wa 12. Kwani ni birthday ya mfalme, ufalme usio na mwisho. Si mfalme wa ulimwengu huu, lakini ni mfalme mwenye ufalme duniani, kwa maana ufalme wa Mungu upo duniani, tena ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Luka 17:21. Ni mfalme juu ya falme zote, ni mfalme dhidi ya dhambi, ni mfalme wa mapendo yote, ni mfalme wa amani ya kweli. Atakuja tena kwa utukufu na ufalme wake hautakuwa na mwisho, kwani ni birthday ya mfalme. Hongera kwa sikukuu ya mfalme. Heri ya Noeli kwenu wote. Kristo Yesu akazaliwe upya katika mioyo yetu. Tumsifu Yesu Kristo.